Karibuni tena ndugu wasikilizaji, naomba muwe nami. Naitwa Siti Bakari Makame. Kwa leo tutazungumzia mambo mawili makuu: huduma za shambani pamoja na uvunaji. Tuangalie sasa umwagiliaji maji. Umwagiliaji maji una sifa zake. Kwanza, kumwagilia maji inabidi umwagilie asubuhi mapema au jioni sana, na maji yanayohitajiwa kumwagiliwa ni yale maji ambayo hayana kemikali zozote kama vile chumvi chumvi. Kwa hiyo maji yanayotoka bombani yanafaa kumwagilia au maji yaliyoko yanayotumika kutoka jikoni. Jambo la pili tulisema ni uwekaji wa matandazo. Matandazo ni matandiko au ni majani yanayotumika kuliziba eneo la matuta kwa ajili ya kuzuia mwanga mkali wa jua, upotevu wa maji. Kwa hiyo hizi ni sifa tu za kuyatumia matandazo. Maji hayapotei kwa haraka, ikioza ni mbolea. Vile vile inatusaidia kufanya udongo kuwa laini na joto kupungua katika tuta. Jambo la pili tulilosema kwa leo tutalizungumzia ni uvunaji. Uvunaji tuuangalie katika aina mbalimbali. Uvunaji unaweza kuvuna mmea mzima kama vile karoti, ni lazima uvune mmea mzima. Vitunguu unavuna mmea mzima. Lakini katika mboga za majani unaweza kuvuna mti mzima kama vile kabichi. Lakini kwa mazao mengine ni bora kuvuna baadhi tu ya majani ambayo yatakutosha wewe kwa ajili ya familia yako. Vile vile tunaangalia viwango katika uvunaji, tunaangalia viwango vya hizo mboga. Mboga nyingine zinahitaji kuvunwa zikiwa laini kama vile mabilinganya, vitango au matango, watu wengine wanaita hivyo. Haya yanahitaji kuvunwa yakiwa laini bado. Pia kuna mazao yanahitaji kuvunwa baada ya kukauka au 75% ya mazao hayo kuwa yameangusha shingo zake kama vile vitunguu thomu na vitunguu maji. Ndugu mkulima, uvunaji ni jambo muhimu sana, lakini angalia vizuri matumizi ya mboga hizo. Usivune tu labda kwa wingi mboga zako, baadaye zikawa zinakauka bure. Vuna kiasi ya mahitaji, kama ni ya nyumbani au ni kwa ajili ya kuuza kama mboga zako ni nyingi. Ninachokuomba ndugu msikilizaji, endelea kuwa nami katika vipindi vinavyokuja na kushukuru kwa kuniangalia. Wasiliana nami katika nambari ya simu unayoiona hapo juu. Asanteni, kwaherini.